Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana leo ikawa ni mara ya kwanza eneo hili kutumika kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu, na ndanimo katika adhimisho hilo ukawa na adhimisho la sakramenti ya kipaimara kwa watoto hao 139 kama tulivyosema, na kama imekwisha kufanyika basi walau una uhakika wa jambo moja. Leo itakuwa ni mara ya kwanza kufanya adhimisho hili la misa takatifu, ikiwa imekwisha tamkwa kuwa ni parokia teule ya Mtakatifu Francisco Xaveri, na kwangu mimi ikiwa ni mara yangu ya kwanza kufika hapa tangu niumbwe. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Kumbe tuna kila sababu yetu katika maisha yetu, na leo ni siku yenye upekee wake tuweze kuzungumza kitahusu maisha ya familia, jumuiya, au ningeweza kusema familia na jumuiya, na malezi yanayoonekana katika jumuiya, na haya yote nayaona sana katika somo la kwanza na la tatu. Sehemu ya pili, tafakari yetu itajikita katika kueleza kitu fulani kinachowalenga hao waimarishwa watakaopewa sakramenti ya kipaimara. Na tatu na mwisho, nitapenda kwa kiasi cha kutosha kuzungumza juu ya kazi njema na bora sana ya uinjilishaji katika maeneo haya. Nikianza na sehemu ya kwanza, somo la kwanza na la tatu yanafanana. Somo la kwanza tunaona linazungumzia juu ya familia, familia kubwa sana ya Mungu, jumuiya kubwa sana ya Mungu, taifa kubwa sana la Mungu, lakini katika mazingira ya Agano la Kale. Na leo sisi ni hilo taifa kubwa lakini jipya la Mungu. Kwa ubatizo tumefanywa kuwa taifa hilo. Katika somo la kwanza tumesikia habari za maisha ya familia hii ya Waisraeli na taifa la Waisraeli, ambao wote tunajua kwa ushahidi wa maandiko matakatifu kwamba Mungu aliwapenda sana na aliwapenda upeo, na mpaka leo wanatambulika kuwa kama taifa lililochaguliwa au taifa teule. Aliwapigania, amewatoa mbali, amewapitisha katika hali njema, lakini pia katika adha, dhoruba na misukosuko mingi, tangu wakiwa utumwani Misri, wakiwa safarini kuelekea nchi ya ahadi, na hata baada ya kufika nchi ya ahadi walikuwa wakiongozwa na Musa kama kiongozi wa taifa, na sasa wako mikononi mwa Joshua na wameshafika nchi ya ahadi. Maneno tuliyasikia leo ni maneno ya Yoshua akiwa anawaimarisha baada ya kufika nchi ya ahadi, nchi ambayo Mungu aliwaahidi ni nchi yenye maziwa na asali kama ilivyo Igorogero. Kwa kweli, nilipokuwa napita huko barabarani, nimeona aina mbalimbali ya bidhaa zikiwa zimewekwa barabarani zinazoonyesha kazi njema ya matunda ya mikono yetu, lakini kama ishara kwamba hii ni nchi nzuri yenye maziwa na asali, nchi iliyobarikiwa, nchi yenye rutuba. Tunaweza kufanya shughuli za biashara, za kilimo, na tukavuna na tukapata, na hivi tunawiwa pia moyo wa shukrani. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa Waisraeli. Sasa wakiwa katika nchi ya ahadi huko Kanaani, wanaonekana, ndipo Yoshua anawaita, anawaweka kambi hapo.
Anafanya mkutano na anawaambia, jamani, amueni leo ni nani mtakayemtumikia. Kama ni miungu hiyo mmesikia imetajwa, miungu ya mataifa mbalimbali, ya makabila ya watu. Na hii ni kwa kuwa Waisraeli daima walikuwa wamezungukwa na watu wa makabila mengine wenye utamaduni mwingine na hata mataifa mengine. Kulikuwa kuna hatari ya kuacha utamaduni wao mzuri na imani yao kwa Mungu, wakaanza kufuata tamaduni za makabila mengine na hata imani ya watu wengine. Na hicho ndicho kilianza kutokea, na Yoshua alikiona, na ndio anawaambia sasa, amueni ni nani mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na mmesikia wao wakasema, la hasha, la hasha, la hasha, tusimwache Bwana, tusimwache Bwana. Wakasema tusimwache Bwana, na sisi leo tuwe mashahidi kwa sababu ya hayo yaliyotendeka kwa ajili yetu. Sasa hayo ambayo Yoshua anawaambia na majibu yao ndiyo ambayo sisi leo tungeambiwa. Sisi kama taifa la Mungu, kama wabatizo tuliokusanyika hapa, kama familia ya wabatizwa wa Kristo wa parokia Iteule ya Mtakatifu Francisco Xaveri Iborogero, kama wabatizwa, kama familia hiyo, lakini kama mtu mmoja mmoja, tukipiga picha nyuma ya maisha yetu, kila mmoja kwa kadiri ya umri wa miaka yake, aanze kurudi nyuma na kukumbuka, atauona mkono wa Mungu, kwamba ataona kwamba kuna mahala fulani mimi nimekuwa jinsi nilivyo, baraka hizi, neema hizi, kuepushwa na majanga haya, au ufanisi huu tulionao, uzima huu tulionao, ni kwa sababu tu Mungu alikuwa upande wangu. Na kwa sababu hiyo sina sababu ya kumwacha, nina kila sababu ya kumkamatilia, kumshikilia na kudumu katika imani, kudumu katika utamaduni huu wa imani yetu ya Kikristo. Ndicho ambacho Yoshua aliwaalika Waisraeli kwamba wajiepushe na wao waangalifu katika makabila na tamaduni hizo, wamkumbuke Mungu aliyewaokoa, na sisi tumkumbuke Mungu aliyetuokoa na tusimwache Bwana. Kumbe sehemu ya kwanza inazungumzia familia na jumuiya ya watu wa Mungu, ambao ndio sisi leo watu wa Agano Jipya kwa ubatizo. Vile vile katika somo la Injili tumesikia Yesu anazungumza juu ya watoto. Sema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Na akawapokea akawabariki. Kuna uhusiano uliopo kati ya somo la kwanza na la tatu. Uhusiano uliopo mimi nauona ni kutambua kwamba asili ya familia na jumuiya ya watu ni Mungu, na Mungu anataka tuwe na umoja wa kifamilia, ambapo baba anatambua haki zake na wajibu wake, mama anatambua haki zake na wajibu wake, na watoto wanapewa haki zao na wanakumbushwa wajibu wao baadaye watakapofikia utu uzima kuweza kuyatekeleza majukumu yao. Siku hizi familia zetu zinayumba yumba sana, na zinayumba yumba kwa sababu ya shida inayoiona katika maeneo matatu. Na maeneo haya matatu yanaonekana katika kuzipuuza zile sifa za msingi za maisha ya familia, za maisha ya jumuiya. Jumuiya yoyote imeanza na familia zetu. Ili tuwe na jumuiya nzuri, hata jumuiya ndogo ndogo za Kristo, kigango, parokia teule, parokia, jimbo, dekania au dekania, jimbo, tunahitaji kutimiza wajibu wetu katika kila familia. Familia ziwe bora na kuwe kuna malezi. Kati ya mambo matatu yanayoshikilia jumuiya na familia zetu, kianza kabisa na familia, ni umoja wa wanafamilia, baba na mama. Na umoja huu uko kinyume na maisha ya mitala. Umoja wa mke na mme ambao ndio unakuwa msingi unaotusaidia kutokana na upendo wa baba na mama, tunapata watoto na tunaendeleza lile jukumu alilotupa Mwenyezi Mungu la uumbaji kwa kadiri ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 28. Mahali ambapo hakuna umoja wa wazazi, unapoanza kuteteleka, basi unakuza au unaanzisha katika mioyo yetu dhana ya mitala, wake wengi na wame wengi, ambacho ni kinyume na mpango wa Mungu. Na hapo watoto ndio wanakosa ile haki yao ya msingi ya kukumbatiwa, kupendwa na kuthaminiwa na kupewa mahitaji yao na haki zao na wazazi kwa wazazi, kutoka kwa wazazi wao. Tutawezaje kuwakumbatia? Tutawezaje kuwapokea na kuwabariki kama Yesu alivyofanya sisi wazazi, kama hatuna umoja kati yetu? Lakini sifa nyingine ni uaminifu. Tukikosa uaminifu kati yetu, basi kinachojitokeza hapo ni hilo hilo pia la kukosa umoja na upendo kwetu wanafamilia. Lakini sifa ya tatu ni ile sifa ya kutovunjika. Ndoa kutovunjika, familia kuwa kitu kimoja. Na hilo likiwepo, hatuwezi kufikiri juu ya habari za talaka. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hatuwezi kufikiri juu ya habari za kutengana. Tutasaidiana, tutavumiliana, tutastahimiliana, na kukiwa na changamoto tutakaa pamoja tuzungumze, tuone shetani ametuingilia kwa kupitia mlango gani, na kumuonya na kumwambia rudia mlango huo huo uliopitia, ili kusudi watoto wetu waweze kupendwa nasi na kupokea baraka za wazazi. Hayo yanaonekana sana katika somo la kwanza na somo la pili. Somo la kwanza na somo la tatu. Katika somo la pili ndiyo sehemu ambayo napenda sana kuzungumza juu ya waimarisho hawa watoto wetu watakaopewa kipaimara. Tumesikia tukio lilotokea siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alipowashukia. Wataalamu wa maandiko matakatifu wanatuambia kanisa letu lilipozaliwa, yaani siku ya Pentekoste, ilikuwa ni sikukuu ya mavuno. Watu kutoka makabila na mataifa mbalimbali walikuja kumpa Mungu shukrani. Tumesikia walikuwepo Waamedi, walikuwepo watu wa kutoka pande za Misri na Libya, Urumi, huko Roma, Uarabuni na maeneo mengine. Ulikuwa ulimwengu wakati huo, walikusanyika pale Yerusalemu kumpa Mungu shukrani. Na katika mazingira hayo Roho Mtakatifu akashuka na mitume walifundisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na walitumia lugha yao, wao wakiwa wote asili yao wengi kama sio wote wa Galilaya, na wanaongea kwa lugha yao, lakini watu wa makabila yote na mataifa yote waliwasikiliza, na hii walishangaa sana. Kwa lugha tofauti, kila mmoja aliweza kuelewa kwa lugha yake, kana kwamba wale watu walikuwa wanaongea kwa lugha za watu mbalimbali. Na hii ilionyesha muujiza mkubwa wa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya vipaji hivyo alivyovishusha. Huyo Roho Mtakatifu anaendelea kufanya kazi leo kila tunapopokea sakramenti ya ubatizo na pia tunapopokea sakramenti ya kipaimara kama leo, tunaimarishwa, tunapewa vipaji na Mungu Roho Mtakatifu ili twende tukawe mashahidi wake, tukamshuhudie kwa kuilinda imani yetu. Kristu. Kumbe wanangu wapendwa, ninyi mtakaopokea sakramenti ya kipaimara leo, Roho Mtakatifu huyu anayekuja si mgeni kwenu, ndiye mliyempokea katika adhimisho la sakramenti ya ubatizo, lakini anakuja kuwaimarisha zaidi, muendelee kuwa mashahidi wake. Nguvu hizi mnazo na mnaongezewa. Msijifikiri mko dhaifu kiasi hicho au mko maskini kiasi hicho na kwamba hamtaweza kuisimamia imani yenu. Mnachohitaji sasa ni kuwa na utashi tu, kutaka kuisimamia imani hiyo. Na wazazi, mtumie hayo yote tuliyoeleza katika somo la kwanza kama kukumbushwa wajibu wenu kuendelea kuwalea na kuwasaidia hawa waweze kuisimamia imani yao. Na wao wenyewe tunawaambia, kwa sababu sasa Wana umri ambao wanaweza kusikiliza na wanaweza kufuata, na umri wa kujua mema na mabaya, na wamefundishwa juu ya maana ya sakramenti ya kipaimara, na kwa vyovyote sina mashaka watakuwa tayari kuilinda na kuitetea imani yao, sivyo? Eti watoto wazuri, si mmefundishwa vizuri? Mmeelewa vizuri juu ya imani yenu? Na mko tayari kuendelea kuilinda imani yenu, sivyo? Katika maisha yenu yote. Ehe, na mnaniahidi na mnatuahidi pamoja na mapadri walioko hapa na watawa na wakatekista na wazazi na wote walioko hapa wanaoshuhudia tukio hili kubwa kwa ajili yenu kwamba mtailinda imani hii mpaka kufa, sivyo? Ehe, na mimi nitasikitika sana baada ya miaka fulani nije nipate taarifa kwamba yule Antoni au Elizabeti uliyempa kipaimara sasa ni Mkristo wa dhehebu linaloitwa Yerusalemu Mlimani Juu au kanisa la Tabernakulo iliyo hai. Ulishaambiwa kwa tabernakulo iliyokufa? Basi kwa hiyo tunamwomba Mungu aendelee kututia nguvu. La tatu la mwisho, napenda kuichukua fursa hii kwa heshima na taadhima na kwa adhama kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wote waliofanya kazi katika parokia yetu mama ya Bikira Maria Mzaliwa Usongo na katika parokia yetu hii teule